Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa wako huu wa Gumzo la Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Jina langu ni Mohammed Ghassani. Naam, karibu pia nawe Ismail, karibu kwenye wasaa wako huu wa Tufunue Kitabu, ambapo leo tumesema kwamba tunaingia kuchambua kitabu kiitwacho East and West ambacho kimeandikwa na Lord Chris Patten, Mwingereza huyu. Kwa hivyo moja kwa moja Ismail, bila ya kupoteza muda, tuanze kwa uchambuzi wa jina la kitabu, lakini zaidi na mwandishi mwenyewe wa kitabu hiki. Karibu sana Ismail.
Vyema Mohamed, na kama ilivyo kawaida yetu, nadhani tunapomzungumza Chris Patten ambaye ni mwandishi wa kitabu hichi, na kwa siku hizi ungemwita Lord Patten kwa sababu ni mjumbe wa baraza la juu la bunge la Uingereza kwa maana House of Lords. Chris Patten alizaliwa tarehe 12 Mei 1944 na akasoma katika chuo kinachoitwa Balliol College ikiwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Oxford, na alihitimu katika fani ya somo la historia katika mwaka 1965. Kwa hivyo tunapozungumza Chris Patten ni chancellor au ni mkuu wa chuo kikuu cha Oxford, na hiyo inakuonesha ni mtu mzito wa namna gani, kwa sababu kwa Uingereza tunavyojua sote na jinsi wanavyozithamini taasisi hizi kubwa za vyuo vikuu hasa cha Oxford, Cambridge na chuo kikuu cha London, si rahisi kupewa uchancellor au ukuu wa chuo kama wewe si mtu mzito ambaye umejenga jina na una maarifa makubwa. Kwa hivyo kwa sasa hivi Chris Patten ni chancellor wa chuo kikuu cha Oxford. Na historia yake kwa ufupi tu ni kwamba mara baada ya kumaliza chuo kikuu alijishirikisha na siasa katika chama cha Conservative cha Uingereza na hatimaye mwaka 1979 akachaguliwa mbunge kupitia jimbo la Bath, nafasi ambayo alitumikia mpaka mwaka 1992. Na kwa hakika hapa kuna mafunzo juu ya ulimwengu huu na tunayopitia, kwa sababu mwaka 1992 Chris Patten alikuwa ndiye mwenyekiti wa chama cha Conservatives cha Uingereza, na ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa chama hicho kuweza kushinda uchaguzi, lakini yeye akiwa mwenyekiti alifanikisha chama cha Conservative kushinda. Tunapokumbuka sote, baada ya Margaret Thatcher kuwa amejiuzulu na kupokewa nafasi ya waziri mkuu na John Major ambaye hakuwa na mvuto kama alikuwa nao Margaret Thatcher. Lakini kufanikisha ushindi wa chama chake cha Conservatives, Chris Patten kulimgharimu yeye kupoteza jimbo lake la Bath, lakini hiyo bila shaka haikukatiza kupanda kwake katika ulimwengu wa kisiasa na katika nafasi nyingine. Na katika kipindi hicho cha kuanzia mwaka 1979 hadi 92 alipokuwa mbunge, alishikilia nafasi mbalimbali za uwaziri. Kwanza alikuwa ni waziri katika akishughulikia Overseas Development au Minister for Overseas Development, ambayo ilikuwa ni uwaziri katika idara inayoshughulikia na uhusiano na maendeleo ya kimataifa, na baadaye akawa waziri kamili kwa maana Secretary of State katika mfumo wa Kiingereza, akiwa anaiongoza idara ya mazingira. Kwa hivyo alikuwa ni Secretary of State for the Environment. Vile vile aliwahi kuwa ni Chancellor of the Duchy of Lancaster kabla baadaye, kama nilivyosema, mwaka 92 alipokuwa ni mwenyekiti wa chama cha Conservative Party. Na baada ya kupoteza jimbo lake la Bath katika uchaguzi huo, aliyekuwa waziri mkuu ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa John Major akamchagua kuwa gavana wa mwisho katika eneo la Hong Kong, ambayo ilikuwa ni eneo maalum lilokuwa likitawaliwa na Uingereza, ni sehemu ya China, lakini kwa takriban miaka zaidi ya 150 ilikuwa chini ya ukoloni wa Kiingereza na ilikuwa linafikia mwishoni wa kubakia kwake chini ya mamlaka ya Kiingereza. Kwa hivyo Chris Patten akaonekana ndiye mtu anayepaswa kubeba jukumu la kwenda kusimamia hatua ya Hong Kong kuondoka katika ukoloni au himaya ya Kiingereza na kurudishwa katika mamlaka Ya Uchina. Hiyo nafasi ambayo alichukua Chris Patten, na baada ya kumaliza nafasi hiyo mwaka 1997, bado kwa sababu ya kujulikana uwezo wake, hata waziri mkuu ambaye alikuja kuchukua uongozi wa Uingereza mwaka 97, yani Tony Blair, pamoja kwamba wanatoka vyama tofauti, lakini aliona uwezo wake, alikiona kipaji chake, na kwa hivyo akampendekeza kuwa ni kamishna katika Umoja wa Ulaya. Wakati wa Uingereza haijatoka ndani ya Umoja wa Ulaya, kwa hivyo alikuwa ni kamishna wa Umoja wa Ulaya akishughulikia mambo ya nje, kwa maana EU Commissioner for External Affairs. Kwa hivyo huyo ndio Chris Patten, na kama tulivyosema, baada ya yote hayo, hata alipostaafu huko hakuachwa, na ndipo akateuliwa kuwa chancellor au mkuu wa chuo kikuu cha Oxford, nafasi ambayo anaendelea nayo hadi sasa. Kwa hivyo kwa kifupi, Muhammad, huyo ndiyo Chris Patten, mwandishi wa kitabu cha East and West. Kitabu hichi nilikinunua wakati nasoma Uingereza, kilinivutia kwa sababu kilikuwa kinatangazwa mno, kilipata umaarufu mkubwa sana, na kwa sababu tunapenda siasa, nimekwenda kusoma Uingereza wakati tayari nimeondokana hapa nikiwa na katika harakati za kisiasa, nikakinunua. Na ukikisoma unaona kama ulivyofanyika uhakiki wa kitabu hichi kwamba jina lake lina akisi yaliyokuwa ndani, kwa sababu amejitahidi vya kutosha kuonesha si tu uzoefu wake akiwa ni gavana wa Hong Kong ambaye yuko upande wa mashariki wa dunia, lakini pia akijaribu kuonesha wapi dunia hizi mbili, dunia ya mashariki, dunia ya magharibi, zinapishana na wapi zinafanana, na yepi kila upande unaweza kujifunza kwa mwenzake katika kufanya binadamu aishi maisha yaliyokuwa bora zaidi na binadamu aweze kupiga hatua kubwa zaidi za maendeleo. Kwa hivyo kitabu jina lake lina akisi iliyokuwa ndani na mwandishi ni mbobezi hasa kama tulivyomzungumza katika wasifu wake.
Asante sana Ismail. Baada ya kuangalia jina la kitabu na mwandishi mwenyewe Lord Chris Patten, naomba sasa Ismail twende katika mukhtasari wa East and West. Kitabu hiki tueleze kwa mukhtasari ili msikilizaji, mtazamaji samahani, aweze kujua kipi akitarajie kwamba kimo ndani ya kitabu hiki.
Vyema kabisa. Kitabu hichi kimegawika sehemu tatu, na unapokwenda katika sehemu ambapo anaeleza yaliyomo, utakuta sehemu ya kwanza ambayo ameita governing. Hii anazungumzia hasa uzoefu wake akiwa gavana wa Hong Kong. Kwa hivyo anazungumza yale ambayo aliyakuta pale, upinzani na ukinzani, vitimbi na kila aina ya fadhaa ambayo alikuwa amezipata akitendewa na Uchina ambayo ilikuwa inataka Hong Kong irejeshwe kwake, irejeshwe katika hali ambayo wao wangependa irejeshwe, lakini vile vile hujuma kutoka Uingereza na hata ndani ya Hong Kong kwenyewe, ambapo mwenyewe anasema kwamba hata hakuyatarajia hayo kwamba ndani ya Hong Kong na ndani ya Uingereza wangefika pala kufisidi na kuhujumu hatua ambazo wanataka kuzichukua ili kuona kwamba Hong Kong inarejeshwa katika Uchina ikiwa iko salama na ikiwa na misingi madhubuti ya kidemokrasi na haki za binadamu kama ambavyo walikuwa wameahidiwa wananchi wa Hong Kong. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo iko katika kitabu hichi. Sehemu ya pili ya kitabu hichi ambayo anaita The View from Hong Kong, katika sehemu hii anazungumzia jinsi gani alijenga mtazamo mpya wa dunia akiweko pale, na mwenyewe anakiri kwamba mambo mengi yeye akiwa ni mhafidhina, lakini alikuwa mhafidhina wa mrengo wa kati, wanaoitwa Center of the Right. Anasema alikuja akayatafakari upya baada ya kuishi Hong Kong, mtazamo wake wa dunia wa jinsi watu kutoka magharibi anakotoka yeye walikuwa wakitazama dunia upande wa mashariki ulibadilika baada ya kuishi na watu wa Hong Kong, na kupitia Hong Kong nafasi yake akiwa gavana aliweza kuingiliana na watu na viongozi mbalimbali wa maeneo yale katika nchi, kwa mfano Singapore, China yenyewe, Malaysia, Thailand, Indonesia, Korea na nchi kama hizo. Na kwa hivyo hiyo ikabadilisha kabisa mtazamo wake si tu wa dunia ya upande wa mashariki, lakini fikra zake za kisiasa na itikadi ambayo alikuwa anaiamini. Lakini pia katika sehemu hii anatuonesha yepi mazuri yako katika ulimwengu wa mashariki ambapo pengine ulimwengu wa magharibi unapaswa kujifunza katika maendeleo na katika falsafa za dunia. Na sehemu ya tatu ya kitabu hichi ambayo ameita Looking to the Future, hapa pia amejikita zaidi kuzungumzia vipi anaona mwelekeo wa dunia na hasa jinsi, tukumbuke kitabu hichi amekichapisha mwaka 1998, wakati huo China haijafikia nguvu ambayo inayo hii leo, lakini tayari anazungumzia kwamba kwa mwelekeo wake huwezi kuizungumzia dunia ya baadaye bila kuizungumzia China, Lakini anaizungumzia China vile vile na misukosuko ambayo yuko ndani yake, jinsi ambavyo haiko tayari kukumbatia demokrasia na vipi dunia inapaswa kuamiliana na China katika mahusiano yake ya baadaye. Na mwisho kabisa anazungumzia kile anachokiita Back to the Future, ambapo anajaribu kuvuta hisia na tafakuri ya yale yote ambayo aliyaona na akayaandika, na jinsi gani dunia ya baadaye inapaswa kutafakari, na akisema kwamba tunazungumzia kila siku mambo mapya, lakini binadamu ni sisi sisi, dunia ni hii hii, kinachobadilika ni mitazamo, lakini misingi ya utu inapaswa kubakia pale pale, na ndio inapaswa kuongoza mahusiano ya binadamu, na pia inapaswa kutuongoza vipi tujenge au tufikie maendeleo tunayoyataka kama wanadamu, tukiwa hatuzungumzii tu maendeleo ya vitu, lakini tukizungumzia na maendeleo ya watu katika utu wao, katika kuthamini haki zao, katika kuthamini uadilifu, katika kuthamini demokrasi katika ulimwengu. Kwa hivyo hayo kwa kifupi, Mohamed, ndio ambayo yamo ndani ya kitabu, na tunaweza tukasema ndio mukhtasari wa kitabu hichi.
Shukran sana Ismail, asante sana kabisa. Sasa tuende katika kuchukua sehemu moja baada ya nyingine, na tuanze sehemu hii ya kwanza ya governing. Na leo naomba tuende kwa muundo huu. Kila sehemu ambayo tunaiangalia tuangalie pia na mafunzo yaliyomo ndani ya sehemu yenyewe. Kwa hivyo tuanze na sehemu ya kwanza Ismail, governing, na tuelezee inazungumzia nini hasa na bila shaka mafunzo gani ambayo tunachota ndani yake.
Katika sehemu hii Mohamed, kama tulivyosema pale mwanzo katika mukhtasari, amejikita kuelezea jinsi alivyoikuta Hong Kong wakati yeye ameteuliwa kuwa gavana mwaka 1992. Na labda kabla ya kuingia kwa undani, tuseme kwa ufupi tu kwamba ilikuwaje Hong Kong ikawa imekuwa koloni ya Kiingereza na ikawa inaendeshwa na Uingereza. Historia inatuonesha kwamba Hong Kong ilikuja kuwa chini ya utawala wa Kiingereza kwanza mwaka 1842 baada ya kile kinachoitwa First Opium War. Hivi vilikuwa ni vita ambavyo vilipigana, jina lake linakuonesha kwamba kuna kuhusika pengine na ulimaji wa dawa za kulevya na vitu kama hivyo. Lakini baada ya vita hivi First Opium War mwaka 1842 ndipo Uingereza ikaweza kuidhibiti Hong Kong. Lakini haikuwa Hong Kong kama eneo lote ambalo lilikuja likajulikana baadaye. Kwa hivyo likija likaongezwa mwaka 1860 kwa kuchukua eneo maarufu sana kwa wanaofika Hong Kong na waliosoma habari zake wanajua, wanaoliita wenyewe wa China Kowloon Peninsula, ambayo ilikuja ikaongezwa, na vile vile visiwa vinavyoitwa Stone Cutters Island ambavyo vilikuja vikaingia pamoja. Lakini kama hiyo haitoshi, hatimaye sasa katika mwaka 1898 kuna maeneo ambayo yanaitwa New Territories, yani mamlaka nyingine mpya ambayo haya yalikuja yakaongezwa kupitia mkataba wa kama vile kukodishwa Uingereza, ambao ulikuwa ni mkataba uliopaswa kudumu kwa miaka 99. Kwa hivyo ni China iliyokodisha sehemu hili kuongezea yale maeneo ambayo tayari Uingereza ilikuwa inayo katika kuisimamia utawala wa Hong Kong. Kwa hivyo hivyo ndivyo Hong Kong ilivyokuja katika Uingereza. Lakini mbali ya hilo, ili kuifahamu sehemu hii ya mwanzo wa kitabu, sharti tuelewe kwamba Chris Patten alikuwa tofauti na magavana wenzake wote waliopita. Magavana waliopelekwa Hong Kong wengi walikuwa ni wale ambao wanaitwa career diplomats, yani wanadiplomasia wabobezi, hawakuwa wanasiasa, ni watu waliotengenezwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, wamekuzwa kujua namna ya kuendesha diplomasia. Na tunajua sote katika diplomasia mara nyingine unakabiliana na hali ngumu, lakini unacheza nazo kwa maneno na mara nyingine huielezi kama vile ambavyo ungepaswa kuieleza mwenyewe, unapunguza makali yake. Lakini hapa una gavana wa mwisho aliyokwenda kusimamia hatimaye Hong Kong ipe uhuru, ambaye mwenyewe alikuwa ni mwanasiasa aliyebobea, amepikika kisiasa ndani ya chama chake cha Conservative amejijenga, na wakati anateuliwa waziri mkuu wa Uingereza John Major ni rafiki yake binafsi. Kwa hivyo alikuwa na nafasi ya kucheza hata pengine kuikiuka wizara ya mambo ya nje, akazungumza moja kwa moja na waziri mkuu. Sasa ndani ya sehemu hii ya kwanza anachokizungumza Chris Patten kwanza ni masikitiko yake jinsi anavyozieleza khiana ambazo zilifanyiwa watu wa Hong Kong, kwamba kwa miaka nenda miaka rudi watu wa Hong Kong waliahidiwa, kwa sababu baada ya kutawaliwa kwa zaidi ya miaka 150 na Uingereza, wakajengewa mifumo ya kitaasisi ambayo inaheshimu Utawala wa sheria, haki za binadamu, demokrasi, uhuru wa mahakama, huku akiwa wameanzishiwa taasisi kama ambazo zilianzishwa kwa mfano huku kwetu Zanzibar na nchi nyingine ambazo zilitawaliwa. Walikuwa na LegCo kwa maana Legislative Council, na waliahidiwa kwamba kabla ya Hong Kong haijarejeshwa China, haki zao zitatunzwa na kuhakikishwa kupitia mikataba ambayo itafungwa baina ya Uingereza na China. Lakini yeye wakati anaingia pale akagundua kwamba kulikuwa kuna majaribio ya kutaka kuwacheza watu wa Hong Kong kwa kuendea kinyume, ili Uingereza isije ikaharibu mahusiano yake ya China ambayo ilikuwa inahitaji katika nyanja za kiuchumi na nyanja za kibiashara. Kwa hivyo ikawa kama vile kwamba warudishwe tu na mustakabali wao utategemea jinsi ambavyo China itakavyoamua. Chris Patten hakuwa tayari kwa hilo. Kwa hivyo akatumia maarifa na mtandao wake wa kisiasa kuhakikisha kwamba angalau yale ya chini kabisa yaliyoahidiwa wananchi wa Hong Kong yanapatikana. Na katika sehemu hii anaeleza kwamba haikuwa kazi rahisi. Anaeleza kiasi gani China ilihakikisha kwamba hafanikiwi kwa kumfanyia visa na mikasa. Katika ulimwengu wa diplomasia tumezoea kusikia vitu vinaitwa snubs. Kwa hivyo pengine unaweza kwenda pale ulikuwa na matarajio utakutana na ofisa au kiongozi wa ngazi ya juu wa China, ukaishia kukutanishwa na mtu wa ngazi ya chini ambaye hana maamuzi. Ile kama unataka kufanya maamuzi na kufikia maafikiano usiweze kufanya mambo kama hayo. Vituko kama hivyo anavieleza Chris Patten katika kurasa za kitabu cha East and West katika sehemu hii ya kwanza. Lakini vile vile anaelezea jinsi gani kama ilivyokuwa kawaida ya wanadiplomasia wa Kiingereza, maafisa wa kikoloni, kama zilivyokuwa nchi zetu ambazo zilipata uhuru takriban pengine miaka 40 au 50 kabla Hong Kong ziliendewa kinyume, hivyo hivyo na Hong Kong walikuwa wanajaribu kuendea kinyume. Kwa hivyo yeye akawa anasema hapana, haiwezekani, tulitoa kauli sisi waungwana tukaendea kinyume. Kwa hivyo akanatafuta connection zake au mtandao wake akimtumia waziri mkuu wa Uingereza John Major ambaye alikuwa rafiki yake binafsi kuhakikisha kwamba China haiachiwi kuja kuzikanyaga haki za wananchi wa Hong Kong baada ya Hong Kong kurejeshwa kwao. Kwa hivyo haya ndio ambayo anaeleza mle, na hatimaye anaeleza mafanikio yake kwamba alihakikisha kwamba kile kitu kinachoitwa Joint Declaration ambacho kilisainiwa na China na Uingereza mwaka 1984 kinaheshimiwa, na kwamba kama palizungumzwa uchaguzi ili utolewe kwa watu wa Hong Kong kuchagua viongozi wao, basi uchaguzi huu haupaswi kuwa ni uchaguzi kama unavyochaguliwa wajumbe wa chama cha kikomunisti cha China, lakini unapaswa kuwa uchaguzi kama unavyotambulikana, uchaguzi wa Kiingereza, uchaguzi wa kidemokrasi, uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Na anaelezea jinsi gani alifanya kazi na viongozi wa chama cha Liberal Party cha Hong Kong wakiongozwa na Martin Lee ili kuhakikisha kwamba haki zao zinatunzwa. Na hilo lilikuwa moja ya mafanikio yake makubwa wakati Chris Patten anaipokea bendera ya Uingereza ilipoteremshwa kwake akiwa gavana wa mwisho na kupandishwa bendera ya Hong Kong ambayo sasa ilifanywa kwa ni sehemu ya China, lakini ikiwa inaongozwa kwa mfumo maalum uliokubaliwa chini ya usimamizi wake Chris Patten. Kwa hivyo hayo, Mohamed, ndio unaweza kusema kwa muhtasari yaliyomo katika sehemu ya kwanza ya kitabu hichi aliyoipa jina la Governing.
Ismail, namna ambavyo Lord Chris Patten anaielezea hali ilivyokuwa Hong Kong wakati huo na kuelekea kutoka mikononi mwa Uingereza kuja katika kurudi katika mikono ya China ni kitu kile ambacho tunakieleza mara nyingi katika uchambuzi wetu wa kuangalia maandiko kama haya, ambayo tunaweza kuita kwa jina moja tu la khiana, khiana ya Mwingereza dhidi ya makoloni ambayo ameyatawala. Nataka kujua kuhusu hasa uwiano wa khiana hii ambayo Mwingereza aliitendea Hong Kong na khiana ambayo pia ameitendea nchi yetu ya Zanzibar, lakini pengine pia na mataifa mengine kadha wa kadha ndani ya Afrika Mashariki na kwingineko ambayo aliyatawala, khiana ambayo alituacha nayo.
Swali zuri sana Mohamed. Mimi naloliona moja la mlinganisho la kujifunza ni zile khiana za Kiingereza, kwa sababu usingetegemea kwamba Hong Kong inapewa uhuru mwaka, si uhuru, inarejeshwa China katika mwaka 1997, lakini kwa lugha nyingine unaweza ukatafsiri kwamba ndio inapewa uhuru kutoka Uingereza irudi kwenda kwa sehemu ya China. Hii ni takriban miaka 40 au kwa nchi nyingine miaka 50 tangu ile vuguvugu la kudai uhuru lililokuwa limeanzia India baadaye likahamia Afrika. Sasa ungetegemea kwa wakati ule Uingereza ya miaka ya 50 na 60 ilikuwa imegubikwa na hofu na uzito wa kupoteza mamlaka yake katika dunia, lakini hungetegemea tena kwamba baada ya miaka 50 baadaye mwaka 1997 bado ikaweza kuwatendea wananchi wa Hong Kong, au kulikuwa na majaribio ya kuwatendea wananchi wa Hong Kong kile kile ambacho iliwafanyia wananchi wengine. Ungetegemea watu wanaojiona waungwana wangeheshimu kauli zao na ahadi zao kwa wananchi wale. Kwa hivyo kimoja tunachokiona ni yale yale ya kwamba madamu sisi tunaondoka, yani Uingereza, tena hayatuhusu yatakuja kufuata baada yenu. Kwa hivyo haki za wananchi wale, ahadi za watu wale ambao wamelelewa tofauti kwa miaka 150 tunazungumzia. Miaka 150 ni kipindi kikubwa mno katika mabadiliko ya binadamu. Ni kizazi au vizazi, pengine tunazungumzia vizazi havipungui 7, 8 ambavyo vimepita katika kipindi hichi. Sasa watu ambao wametawaliwa tofauti na ilivyotawaliwa China, wamezoea kukua katika misingi ambayo inatambua uhuru wa mtu, haki za mtu, wamezoea kufahamu utawala wa sheria, kuwa na mahakama zilizokuwa huru ambazo zinaongozwa chini ya misingi ya mfumo wa mahakama wa Jumuiya ya Madola. Ghafla watu hawa leo unawasalimisha kwa China ambayo inaongozwa na chama cha kikomunisti ambacho lengo lake ni kudhibiti uhuru wa watu na kuhakikisha inafinya demokrasi na inafinya uhuru na haki za watu. Mahakama haziwezi kuendeshwa kama walivyozoea. Leo ghafla unateka uwatoe namna hiyo. Kwa hivyo unaona jinsi gani Chris Patten alivyopambana, ni kwamba wao angalau walikuwa na nafuu fulani, walikuwa na mtu kama Chris Patten ambaye alikuwa na conscious ya kisiasa, alikuwa anaongozwa na dhamira fulani ya kisiasa ya kuona kwamba hatupaswi kuwatelekeza, kuwatupa watu hawa namna hiyo. Lakini hayo hayakutokea katika nchi zetu kama Zanzibar. Tunavyojua sote kwamba decolonization, yani Zanzibar kutoka katika uhuru au kutoka katika ukoloni wa Kiingereza kuelekea katika uhuru, imepita katika masaibu makubwa sana. Watu wake wamepoteza maisha. Tunajua katika ghasia za Juni za 61 tumeshuhudia mapinduzi ya 64 na athari zake kwa Zanzibar. Tumeshuhudia kupandwa kwa chuki na migawanyiko na kupelekea jamii yenyewe ya Zanzibar kupokea uhuru ikiwa haitambuani. Haya kwetu sisi yalikuwa makubwa zaidi, lakini na Hong Kong pengine ingepitishwa huko huko ambapo tumepitishwa sisi, ingekuwa si kazi ambayo alifanya Chris Patten. Hilo ni moja. Lakini jingine ambalo nafikiri tunaweza tukalizungumza vile vile ni kiasi gani maofisa wa kikoloni wa Kiingereza na wanadiplomasia wake pengine hata na wanasiasa wake wanapokuwa tayari wamepanga mambo muda mrefu sana, kwa sababu tumezungumza hapa kwamba ukiondoa lile eneo la mwanzo la Hong Kong ambalo lilipatikana katika mwaka 1842, baadaye hicho kinachoitwa First Opium War, na yale maeneo ambayo yalikuja yakaongezewa katika mwaka 1860 ambayo ni Kowloon Peninsula pamoja na hiyo inayoitwa Stone Cutters Island. Lakini zaidi kuna huu mkataba wa lease ambao ulitolewa mwaka 1898 wa kuchukua haya maeneo yanayoitwa New Territories. Sasa kwangu mimi kuna mfanano na pengine la kujifunza hapa kutokana na ambayo Zanzibar ilitendewa, sababu baada ya mkutano wa Berlin uliokuwa ukiambiwa ni kinyang'anyiro cha Afrika, the Scramble for Africa, tunaona kwamba maeneo ya hinterland, yani ya bara la Afrika, hasa katika eneo la Afrika Mashariki ambayo ilikuwa chini ya mamlaka ya Zanzibar, yalichukuliwa pasina kushirikishwa serikali ya Zanzibar na wale waliokuwa watawala wa Zanzibar kwa wakati huo, yakagawiwa baina ya nchi mbalimbali. Tunajua iliyokuwa sehemu kwa mfano ya mwambao wa Somalia ilichukuliwa na Italy. Tunajua kwa mfano Kenya ilichukuliwa na Uingereza. Tunajua kwamba maeneo ya Tanganyika yalichukuliwa na Ujerumani, na baadhi ya maeneo mengine kwa mfano yaliyokuwa katika mwambao wa Msumbiji yakawa chini ya Mreno. Kwa hivyo utakuta kwamba waligawana maeneo haya, lakini hata ule mwambao wa maili 10 kutokea Afrika Mashariki, mwambao wake kuingia ndani, ambao ilikuwa chini ya himaya ya Zanzibar, tunajua sote kiasi gani yalipokonywa kutoka Zanzibar. Kwanza katika mwaka 1888 kupitia mkataba ambao alilazimishwa alikuwa Sultan wa Zanzibar Said Barghash bin Said kusaini, akisalimisha mamlaka yake katika mwambao ambayo itakuja kuwa ni Tanganyika baadaye. Lakini zaidi ambalo nataka nizungumze kwa ufupi tu hapa ni kadhia inayohusu mwambao wa pwani ambao sasa inaitwa Kenya.
Kwa wakati huo, kwa sababu kama ilivyokuwa kwa Hong Kong kupitia mkataba huu wa lease, yani kukodishwa eneo hili kiutawala kwa miaka 99, ndivyo ilivyokuwa vile vile kupitia mikataba hii miwili. Kwanza, mkataba ambao uliiweka Zanzibar chini ya mahmia ya Kiingereza ambao ulikuwa ni mkataba wa tarehe 14 Juni mwaka 1890 ukisainiwa baina ya Uingereza na aliyekuwa sultani wa Zanzibar kwa wakati huo Said Ali bin Said. Lakini vile vile mkataba ambao ulitaka Zanzibar kusalimisha mamlaka ya namna kuiendesha na kuiongoza pwani ya Afrika Mashariki kwa eneo la Kenya kama litakuja kuitwa baadaye. Eneo hili lilisainiwa katika mkataba uliokuja kutiwa saini mwaka 1895 tarehe 14 Disemba, na eneo hili ilipelekea sasa mamlaka ya kuendeshwa mwambao yakahamishiwa kupitia Kenya, Nairobi, kwa gavana wa Kiingereza alikuwa pale. Lakini unakuta kumbe yalikuwa mambo yameshapikwa, yameshaandaliwa kwamba mamlaka haya hatarudishwa tena Zanzibar, wala mwambao hautakuwa ni sehemu inayojitawala yenyewe. Na kwa hivyo wakati uhuru unakaribia, Uingereza ikacheza karata zake kuhakikisha kwamba mikataba yote miwili hii ya 1890 ambayo iliweka Zanzibar na mamlaka zake zote chini ya himaya ya Kiingereza, na vile vile mkataba wa mwaka 1895 ambao ulichukua mwambao wa Kenya na kuikabidhi kuendeshwa chini ya gavana aliyekuwa Nairobi, ikaambiwa kwamba sasa eneo hili litarudishwa kwa sehemu ya Kenya na kuanzia hapo halitarudi kwa mamlaka ya Zanzibar wala halitaweza kujitawala lenyewe kama mwambao, kama ambavyo wazee wetu walipambana kupigania kwamba mwambao ibakie ikiwa ni nchi huru, lakini hilo halikupewa nafasi Waingereza. Kwa hivyo unaona kama ambavyo yalifanywa au yalijaribiwa kufanywa kwa Hong Kong, pia yalifanyika huko Afrika Mashariki, na hayo yanakuonesha tu kiasi gani ukoloni wa Kiingereza ulikuwa na khiana nyingi ndani yake dhidi ya wale ambao walitawala, ambao ilidai imekuja kuwastaarabisha ati na kuwaongoza na kuwajengea mifumo mizuri ya kiutawala, kumbe ilikuwa imewapangia vipi wawe miaka 100 baadaye baada ya kuondoka wao.
Naam, umetuambia Ismail kwamba sehemu ya pili ni ile ambayo Lord Chris Patten anaita The View from Hong Kong. Hebu nayo kidogo tupe kwa mukhtasari, inahusu kitu gani hasa anaposema The View from Hong Kong, anachomaanisha, na bila shaka mwakisiko wake na hali halisi tunayokumbana nayo sasa ulimwenguni.
Sehemu hii ni katika sehemu yenye kuvutia sana ya kitabu hichi, na katika mambo ambayo anayazungumzia, kwanza anazungumzia kitu anachokiita the Asian Talk. Kama tunavyojua sote, nchi hizi za mashariki ya mbali, Far East, hasa katika nchi ambazo tunazungumza hapa, tunazungumzia kwa mfano Malaysia, Thailand, Indonesia, South Korea au Korea ya Kusini, Singapore na hiyo Hong Kong yenyewe, kama vile ni nchi ambazo zilikuwa zimepiga hatua kubwa sana za kiuchumi, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya uhuru, kwa sababu nchi nyingi pia zilikuwa zimetawaliwa kama ambavyo nchi za Kiafrika zilikuwa zimetawaliwa, lakini kupitia mafanikio yake tunajua sote zikaitwa ni Asian Tigers, kwamba hawa walikuwa ni chui wa bara la Asia kwa jinsi walivyojenga nguvu ya kiuchumi. Sasa yeye amejaribu kutupitisha kwa kutuonesha ni yepi alifanikisha, akizungumzia nidhamu ya kazi ambayo watu wa Asia katika maeneo haya walikuwa wanayo, akizungumzia kiasi gani walijifunza kizazi ambacho kimetokana na ukoloni kujinyima wao ili kuwasomesha watoto wao na kuandaa kuchukua majukumu makubwa zaidi, wakiwa wamewekeza zaidi katika elimu kwamba ndio njia ya kuikomboa kiuchumi Asia ya mbali au mashariki ya mbali, Far East kama inavyojulikana katika maeneo haya. Lakini vile vile anazungumzia kwamba yako mambo mahsusi ya Asia, kwa mfano zile zinazoitwa Asian values, yani ni tunu za jamii ya Waasia, hasa Waasia wa maeneo haya, ambazo walikuwa wakizisisitiza na kuzirithisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na katika tunu hizi, kwa mfano, kuna suala la vipi mtu hapaswi kujiona yeye binafsi, kwamba anapaswa kujinufaisha yeye na kuendelea yeye, lakini maendeleo yawe ni ya jamii iliyokuzunguka. Maendeleo ni ya familia, maendeleo ni ya community, ni ya society au jamii ambayo imekuzunguka. Na kwa hivyo wewe una wajibu wa kujiletea maendeleo wewe mwenyewe bila kusahau jamii yako, na maendeleo yako yanapaswa yanufaishe jamii yako kwa ujumla. Kwa hivyo kutofautiana na kile kitu ambacho katika ulimwengu wa magharibi wanakiita individuality, ambayo kimejikita katika ubinafsi wa kutizama maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo anayaonesha hayo na anayazungumza vizuri kwamba kwake yeye anaona kwamba family values, community values, yani zile tunu zinazojenga familia na kuleta pamoja na kuleta jamii ikajiona kwamba iko pamoja, zimesaidia Asia kupiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Lakini vivyo hivyo anazungumzia kwa mfano swala la nidhamu, jinsi gani usimamizi katika kazi, hierarchy kwa maana ya ule mjengeko wa jamii na kuheshimu mamlaka iliyokoko juu yako, matabaka yaliyokoko pale, kiasi gani yamepelekea kujenga hali ya mkubwa kumheshimu mdogo, iwe katika umri, iwe katika kazi, iwe katika nafasi za kidini, na kwamba hiyo imetoka katika jamii imeingia hata katika uendeshaji wa uchumi wao, kiasi ambacho mtu akipewa jukumu anahakikisha na analifanikisha na analifanya katika mafanikio hali ya juu, kwa sababu ni sehemu ya tunu ambazo amezaliwa nazo, amekuzwa nazo. Kwa hivyo haya ndio ambayo yapo hapo. Lakini vile vile katika sehemu hii haachi kukuonesha vile vile kwamba huwezi kukwepa ukweli kwamba haki za binadamu katika baadhi ya nchi hizi zilikuwa zinapuuzwa. Kwa hivyo anazungumzia tofauti ya Hong Kong kwa mfano, ambayo imekuwa ikitawaliwa na Uingereza kwa muda mrefu, ilivyojikita kuheshimu masuala ya demokrasi, haki za binadamu, utawala wa sheria, uhuru wa mahakama, na jinsi gani mambo kama haya yalikuwa yanapewa nafasi ndogo na viongozi. Kwa mfano Lee Kuan Yew wa Singapore, ambaye kwake yeye alikuwa anasema kwamba kutoa uhuru wa kuvuka mipaka kunaweza kupelekea watu wake wasione umuhimu wa kujituma na kufanya kazi na kuweza kujenga Singapore ambayo yeye alikuwa anatamani kuiona, na wakaishia zaidi kuzungumzia uhuru na haki ambayo nyingine anasema ni nje ya mipaka ya utamaduni wa watu wa Asia katika maeneo haya. Hayo Chris Patten hakubaliani nayo na anayazungumza ndani yake. Na vile vile ndio maana kwa mfano akitumia sana nukuu kutoka kwa kiongozi kama Martin Lee ambaye alikuwa ni kiongozi wa wanademokrasia ndani ya Hong Kong wa chama cha Liberal Party, ambaye alieleza kwamba yeye hakubaliani na nadharia kwamba haki za binadamu au demokrasi ni mambo ambayo yanapaswa kuwa tofauti baina ya jamii mbalimbali, na yeye alikuwa akitetea kitu kinachoitwa universality of human rights, kwamba haki za binadamu ni swala ambalo linawahusu binadamu wote popote walipo, na huwezi kusema binadamu huyu anastahiki haki hizi zaidi kuliko huyu. Na mfano alikuwa akiutumia Martin Lee ambaye Chris Patten anaunukuu ndani ya kitabu hichi ni kwamba ukiwa utapigwa ukavunjwa viungo vya mwili wako kwa kuvunjwa haki zako za binadamu, ukiwa wewe ni mzungu wa magharibi au mchina wa mashariki, utaumia sawa sawa na maumivu ni yale yale. Hakuna maumivu tofauti kwa sababu umezaliwa Ulaya, mimi nimezaliwa China. Kwa hivyo mimi labda mwili wangu unahimili vipigo kutoka chama cha kikomunisti na utawala wake. Kwa hivyo anasema kuna haki za msingi za binadamu huwezi kuzitofautisha. Uhuru wa watu kusema, haki ya watu kutoa maoni yao hadharani, suala la kushirikishwa katika uendeshaji wa nchi ni mambo ambayo anaona yamekosekana katika nchi hizi na ambayo yeye anadhani kwamba yalipaswa kuwa ni sehemu ya uendeshaji wa nchi hizi bila ya kujali hizo Asian values. Na kwa hakika mara nyingine anakwenda hatua mbele zaidi kwa kuonesha kwamba hizo values ambazo zinaitwa ni za kimagharibi, za kuheshimu haki na uhuru, kwa hakika zimo ndani ya jamii ya Kichina kupitia wanafalsafa wake. Na mwanafalsafa mmoja ambaye anamtumia sana katika nukuu nyingi zake ndani ya kitabu hichi ni Confucius, akisema kwamba Confucius ukisoma mafunzo yake yanajielekeza katika kuheshimu haki za watu na uhuru wa watu. Kwa hivyo hakubaliani na nadharia kwamba masuala ya haki na uhuru ya kimagharibi zaidi ambayo hayapaswi kupewa nafasi katika ulimwengu wa mashariki. Hayo kwa kifupi, Mohamed, ndio naweza kusema yamo katika sehemu ya pili ya kitabu hichi ambayo inasema The View from Hong Kong.
Asante Ismail, na kama ambavyo tumesema tangu pale mwanzo kwamba kila sehemu ambayo tunakwenda nayo, ningeomba sana kwamba tuipatie kabisa mafunzo ambayo tunayachota ndani yake. Kwa hivyo The View from Hong Kong inatupa mafunzo gani, Ismail?
Na Mohamed, mafunzo ambayo mimi naona tunaweza tukayapata katika sehemu ya pili hii ya kitabu inaitwa The View from Hong Kong kwa nchi zetu. La kwanza ni hili, kwa sababu moja ambalo analisema Chris Patten ambayo lilimfanya hata yeye abadilishe mtazamo wake kuhusu dunia akitokea Hong Kong ni jinsi gani tunu za Asia zimesaidia kujenga utamaduni wa kujituma, utamaduni wa kufanya kazi, utamaduni wa kuona maisha Ya kesho yanakuwa mazuri zaidi kuliko ya leo na ya leo yanakuwa mazuri zaidi kuliko ya jana. Lakini vile vile anaonyesha jinsi gani wana viongozi hata kama walikuwa na hitilafiana katika kukubali baadhi ya misingi ya haki na uhuru ambao walikuwa wanaona ni ya kimagharibi zaidi, lakini walikuwa ni wazalendo wa kweli wa nchi zao na walizijenga nchi zao wakazibadilisha nchi zao. Kwa hivyo, kwa mfano, juu ya tofauti zake zote na Lee Kuan Yew, lakini haachi kumsifu Lee Kuan Yew wa Singapore kiasi gani alibadilisha Singapore akaifikisha katika kilele cha mafanikio, na leo Hong Kong ikafika kutajwa kwamba kama si kuwa mwenyewe tu kwamba haitaki, ungeweza kuingiza katika lile kundi la nchi za ulimwengu wa kwanza, yani first world, ambazo zimefikia kikomo cha mafanikio ya maisha ya watu wake, kipato cha wananchi wake, huduma bora za afya, za elimu, za maji, za umeme, za barabara na mambo mengine yote tunakuwa tunayazungumza Mohamed kila siku kuhusu Hong Kong, kuhusu Singapore. Kwa hivyo anazungumza hayo. Sasa mimi naloliona kwamba kwetu sisi mmoja katika mafunzo ni kwamba viongozi wetu wanapaswa kujiuliza masuala, na mimi nitoe wito wakitafuta kitabu hichi wajihoji, wakisome kama ambavyo nawahimiza wasome kitabu kwa mfano cha Lee Kuan Yew, From Third World to First, The Singapore Story, ili waone viongozi kiasi gani wanaumwa na nchi zao. Tusiwe na viongozi ambao wanachukulia nafasi za kuongoza nchi ziwe ni fursa za wao kujinufaisha na familia zao, wakaona kwamba hizi ni fursa za pengine kutoa tenda kwa watu walio karibu nao ili wao wapate chochote. Ikawa pengine huduma za kijamii kwa wao si muhimu, kwa sababu wao wanaweza kusomesha watoto wao katika skuli zilizokuwa bora, wakiumwa wakapeleka familia zao katika hospitali zilizokuwa bora za nje ya nchi, pengine wakawa hawana shida ambazo mwananchi wa kawaida wa Zanzibar, wa Tanzania au wa nchi nyingine yoyote ya Afrika Mashariki au Afrika kwa jumla anakumbana nazo. Tujifunze kiasi gani wenzetu katika Asia walifanikiwa kupiga hatua wakitumia hizo wanazoziita Asian values na wakaifanya nchi zao kwa bora, kiasi ambacho leo kiongozi wa Singapore akiumwa anajua kwamba atatibiwa katika hospitali yenye viwango vya juu kabisa ndani ya Singapore, kwa sababu si yeye tu, kuna baadhi ya viongozi wa nchi nyingine wakiumwa hukimbilia Singapore. Kwa kiasi gani wamefanikisha ukuaji wa uchumi na huduma bora za kijamii. Hayo hayo utayakuta Thailand, hayo hayo utayakuta Malaysia, hayo hayo utayakuta pengine Indonesia, hayo hayo pengine utayakuta Vietnam, hata kama viwango vyake vinatofautiana. Kwa hivyo hilo ni eneo moja la funzo la kujifunza sisi kwamba bado hatujapata viongozi wenye uchungu wa nchi zetu ambao wanadhani kwamba wanapaswa kuzinyanyua nchi zetu na kunyanyua maisha ya watu wetu. Lakini ukiondoka kwa viongozi, mafunzo mengine yanakuja kwa watu wenyewe katika kuona umuhimu kujiendeleza. Chris Patten anatoa mfano mmoja ndani ya kurasa ya kitabu hichi, hasa katika sehemu ya pili, kiasi gani alitembelea nyumba moja ya mwananchi wa Hong Kong akaikuta picha ya kuchora ambayo ilikuwa inaonyesha Hong Kong iliyokuwa hoi bin taabani wakati huo, ina pengine vizazi vitatu au vinne nyuma, lakini anaiona Hong Kong tofauti alipoingia yeye, na watu wenyewe wakiwa wana aspire, yani wanajihangaisha na kujituma ili wafikie maendeleo. Na akaona jinsi gani walikuwa wanafanya savings, yani wanaweka akiba katika kipato chao ili kusomesha watoto wao, kwa sababu kila mmoja akiamini kwamba kuwa na mtoto ambaye amesoma vizuri ana nafasi nzuri ya kupata kazi nzuri zaidi, na akipata kazi nzuri zaidi yeye atainufaisha na kuinemesha familia yake, na kwa hivyo jamii nzima na nchi inatononoka. Kwa hivyo je, tujiulize sisi hapa kwetu Zanzibar, haya tunayo ndani ya familia zetu, tunayo ndani ya jamii zetu, mbali ya kulaumu serikali ambayo ni wajibu wetu, sababu tunalipa kodi, tunapaswa kuona huduma zinarudi kwetu. Lakini je, na sisi katika familia zetu tunathamini masuala ya elimu, tunathamini kusomesha watoto wetu, au tumetanguliza anasa zaidi kuliko yale mambo ya msingi? Kwa hivyo yako mambo ambayo tunapaswa kujifunza kutoka katika sehemu hii ya pili ya The View from Hong Kong, kama ambavyo yeye ameitumia kujibadilisha yeye mtazamo wake, na sisi kuona kwamba kuna haja ya kujielimisha, lakini vile vile kuheshimu haki za binadamu na demokrasi, kama ambavyo yeye ameonyesha kwamba huwezi kuzitenganisha baina ya nchi moja na nchi nyingine, au jamii moja binadamu na jamii nyingine, kwa sababu binadamu sote ni sisi sisi. Masuala ya uhuru na haki yanatuhusu sote katika dunia hii.
Shukran Ismail. Tumalizie na sehemu ya tatu sasa ambayo anaita Lord Chris Patten kwamba looking to the future, kuangalia mustakbali, kuangalia kesho, Iliyopo. Je, anasemaje kwenye sura hii au kwenye sehemu hii, na yepi hasa mahususi ambayo tunapaswa kuyajua wakati tunafunua kurasa za kitabu hiki East and West?
Katika sehemu hii ya tatu ya kitabu ambayo ameipa jina Looking to the Future, anazungumzia mambo kadhaa. Mohamed. Moja, anazungumzia kwamba pamoja na mabadiliko yote ya binadamu, binadamu bado ni yule yule, na kuna mambo ya msingi lazima ayapate. Kubwa kuliko yote ilikuwa ni kuheshimu utu wa mtu, na utu wa mtu Chris Patten anazungumza unatokana na kuheshimu haki zake, unapaswa kuheshimu uhuru wake na vivyo kumpa nafasi ya kujiamulia upi wa mustakabali wake. Kwa hivyo anachosema katika hili kwamba kuna sehemu anaita New World Old Lessons, kwamba dunia mpya tunaona imepiga hatua kubwa za kimaendeleo, lakini bado mafunzo ni yale yale kuhusu utu wa binadamu. Lakini mbali ya hilo, vile vile anazungumzia juu ya kuibuka kwa kasi kwa nguvu ya kiuchumi ya China, na katika hilo anasema dunia lazima ijifunze vipi itaweza kuishi na China ambayo bahati mbaya imefungua milango ya kiuchumi lakini imefunga milango ya kisiasa, hasa katika masuala ya demokrasi na haki za binadamu. Je, dunia itaridhia China ambayo imefungua milango ya kibiashara na kwa hivyo kutoa fursa kwa nchi mbalimbali kufanya nayo biashara na kunufaika na fursa hizo za kiuchumi na kibiashara, huku yenyewe ikikandamiza haki zake za watu ndani ya China? Je, dunia itanyamaza kuona haki za wananchi ndani ya China zinakandamizwa kwa sababu tu baadhi ya nchi zinapata fursa za kiuchumi na kibiashara? Kwa hivyo wanatahadharisha kwamba hatupaswi kuidharau China, itakuwa ni sehemu muhimu ya jumuiya ya kimataifa kama tunaiona hivi leo. Lakini hapo hapo anahimiza juu ya suala la dunia kuchukua nafasi yake ya kuisimamia China ili pia iheshimu misingi ya kidemokrasi, iheshimu misingi ya uhuru wa mtu, iheshimu misingi ya haki za watu. Na anachosema ni swala la muda tu. Katika sehemu hii anasema kwamba huwezi ukafungua milango ya kiuchumi ukawapa watu haki na uhuru wa kiuchumi, usiwape haki na uhuru wa kisiasa. Anasema watu ambao wametononoka kiuchumi, ambao maisha yao yamekuwa mazuri, kinachofuata watadai haki zao, watadai uhuru wao. Na kwa hivyo anasema kwa kweli swala la muda tu, na pia tunayaona haya katika nchi nyingi sana. Kwa hivyo hilo ni sehemu ya jambo jingine ambalo analizungumza katika sehemu hii ya tatu. Na katika sehemu hii vile vile anazungumzia sasa mafunzo baina ya pande hizi mbili, akisema kwamba ulimwengu wa magharibi pamoja na mafanikio yake makubwa na kutoa uhuru na haki, lakini haipaswi kuvuka mipaka na kuheshimu kwa kuvunja misingi ya umoja wa familia, umoja wa jamii. Kwamba kama kuna jambo la kujifunza kutoka mashariki kutoka ulimwengu wa magharibi, pamoja na kupiga hatua kubwa za kiuchumi na kuheshimu haki za watu, ni kutambua kwamba mtu ni sehemu katika familia, mtu yani individual ni sehemu katika jamii. Kwa hivyo tunapaswa kujifunza katika haya. Lakini vile vile anasema tunapaswa kujifunza kwamba nchi hizi za mashariki ya mbali, Far East, zimepiga hatua kubwa sana za kiuchumi na kuzikaribia nchi za magharibi ndani ya muda mfupi sana. Kwa sababu nchi za magharibi unazizungumzia zimepiga hatua kubwa sana za kiuchumi kwa sababu zimekuwa zikifanya juhudi pengine kwa takriban karne mbili tangu pengine katika Industrial Revolution, lakini pia zina historia ya kuzitumia nchi nyingine na kufanya makoloni zikitumia utajiri wake kujijenga wao. Lakini Asia ambazo zilikuwa zimetawaliwa ndani ya muda mfupi tu, pengine wa miaka 40 50 uhuru wake, zimepiga hatua na kufikia pahala pa kuitwa Asian Tigers kutokana na nguvu ya kiuchumi ambayo ilikuwa imezijenga. Kwa hivyo anasema yako mambo yaliyofanya zikafika hapo, ikiwemo nidhamu ya watu wake na uongozi ambao hautaki mashala katika kusimamia maendeleo ya watu wake. Kwa hivyo hayo pia anayazungumzia. Anazungumzia vile vile suala la corruption, yani rushwa, kiasi gani unapokuwa huna misingi ya uhuru na haki na utawala wa sheria huweza kupelekea rushwa kutamalaki katika nchi. Na kwa hivyo anasema pamoja na mafanikio makubwa sana ya Asia, bado katika nchi nyingi imeshindwa kupambana na rushwa au ufisadi kwa sababu ya kutoheshimu misingi ya haki na utawala wa sheria. Kwa hivyo vile vile analisisitiza sana kama ni mafunzo baina ya pande hizi mbili. Lakini kikubwa anachokimalizia kukisema Mohamed ni kwamba ulimwengu wa magharibi haupaswi wenyewe kujiona kwamba una kila kitu ambacho kinahitajika kupelekea maendeleo, Kwamba bado una mambo ya kujifunza kutoka ulimwengu wa Mashariki, hasa katika maeneo ya kiutamaduni, hasa katika maeneo ya kukuza familia, kuheshimu umoja katika jamii na familia, na si tu kusukuma ubinafsi wa mtu, yani individuality katika maendeleo yake. Lakini wakati huo huo wanasema na ulimwengu wa Mashariki unapaswa kujifunza kwamba masuala ya maendeleo mazuri, nidhamu ya watu ni jambo zuri, suala la kuheshimu mamlaka ni jambo zuri, lakini yasivuke mpaka kiasi cha kukanyaga haki za watu, uhuru wa watu, demokrasia ya watu, kwamba na ulimwengu wa Mashariki unao ya kujifunza kutoka ulimwengu wa Magharibi kupitia kuheshimu haki za watu wao, demokrasia za watu wao na uhuru wa watu wao. Haya ndio ambayo anayazungumzia mwishoni mwa kitabu hichi kama ni mafunzo kwake akiwa ni gavana wa mwisho aliyehudumu katika Hong Kong. Tukitambua sote kitabu hichi amekiandika mwaka mmoja tu na kukichapisha mwaka mmoja tu baada ya kuwa amemaliza kazi ya kuwa ni gavana wa Hong Kong mwaka 1997.
Shukran sana Ismail, shukran sana kabisa. Tukaribie mwisho mwisho wa gumzo letu la kufunua kitabu hivi leo, East and West chake Lord Chris Patten, na swali ambalo ningependa ufafanuzi wako Ismail ni kwamba unapomaliza ukisoma hichi kitabu, unadhani kwamba ambacho unasema kwamba kimeandikwa tangu mwaka 998, kwa hivyo ni takribani tunaelekea miaka inayokaribia 30, 98, 2008, 2018. Kwa hivyo tunakaribia si pungufu ya robo karne imepita tangu ameandika, na bila shaka tangu China ichukue tena Hong Kong ni miongo mitatu imepita. Je, unadhani kwamba aliyoyaandika Chris Patten wakati huo mpaka sasa yanauakisi ulimwengu ambao tunaishi nao, au ni hadithi ambaye kama zilivyo hadithi nyingine zile za kutaja yaliyopita na yamepita na sasa ikawa ni kuganga yajayo?
Mimi kwa mtazamo wangu Mohamed, ni kwamba mafunzo yake si tu kwamba bado yako hai, lakini pengine yamekuwa na umuhimu zaidi katika kipindi hichi hata kuliko wakati alipoandika, kwa sababu tunazungumza sasa, tunajua sote kwamba chini ya hiyo inaitwa Joint Agreement baina ya Uingereza na China ya mwaka 1984 ilikubaliwa kwamba mfumo ambao Uingereza itauacha ndani ya Hong Kong kupitia hicho kinachoitwa one country two systems, yani nchi moja mifumo miwili tofauti, mmoja ukiwa unaongoza China kwa maana ya bara na Hong Kong kwa maana ya eneo maalum, kwamba utadumu mfumo huo ndani ya miaka 50. Kisha baada ya miaka 50 wananchi wa Hong Kong wenyewe watashirikishwa kuamua mustakabali wao, ikiaminika kwamba labda kwa miaka 50 kizazi kinachokuja kitakuwa kina nafasi zaidi ya kupima hali yake baada ya kuwa sehemu ya China, lakini kwa bado imefaidi zile haki, uhuru na kila fursa ambazo zilikuwa zimeachwa zilizojengwa na Waingereza. Lakini kama ulivyosema, China imerudishwa Hong Kong, samahani, Hong Kong imerejeshwa China mwaka 1997. Leo ni mwaka 2021 Mohamed. Tunazungumzia miaka 24 tangu Hong Kong imerejeshwa China. Miaka 50 haijafika, hata nusu ya miaka 50 kwa maana miaka 25 haijafika. Tayari China imezikanyaga haki za wananchi wa Hong Kong, haijaheshimu makubaliano yaliyokuwa katika Joint Agreement, imebadilisha hicho kinachoitwa Basic Law ambayo ndio kama ungesema labda ni katiba inayoongoza Hong Kong. Imewakamata mara nyingi watu mbalimbali ambao ni wakosoaji wa serikali ya China kutoka Hong Kong. Hivi sasa imefika pahala pa kuingilia mpaka uhuru wa mahakama, kwamba kuna baadhi ya kesi na mara nyingi ni kesi za kisiasa, utaona imehalalisha zikasikilizwe kesi za Hong Kong zikasikilizwe ndani ya China ili kujiepusha na masharti ya sheria ambazo ziko Hong Kong. Kwa hivyo utaona kwamba yale yote ambayo ilikuwa imekubali China na ilikuwa ni sehemu ya makubaliano yake na Uingereza imeyavuruga. Kwa hivyo ule msingi alikuwa akiusisitiza Chris Patten wa kujali na kuheshimu haki za wananchi wa Hong Kong, na kwamba Uingereza ambayo imewatawala kwa zaidi ya miaka 150 ilikuwa ina wajibu wa kusimamia na baada ya hapo kuendelea kuibana China iheshimu makubaliano yale, utaona kwamba yote yamepuuzwa, na pengine kama ilivyokuwa kawaida, utaona kwamba fursa za kiuchumi ambazo pengine Uingereza inaweza ikazipata kutoka China zinatazamwa zaidi kuliko haki za wananchi wa Hong Kong. Kwa lugha nyingine, tukirudi katika mafunzo ndio yale yale kwamba pengine ilionekana kwa wakati ule maafisa wengi wa kikoloni na wanasiasa wa Uingereza waliotembelea Zanzibar Walikuwa wakisema kwamba hatima ya Zanzibar inapaswa kuunganishwa na Tanganyika bila kujali mustakabali wa wananchi wa Zanzibar, haki zetu, uhuru wetu, na yakafanyika hayo kuanzia mwaka 64 kwenda mbele, na tumeyashuhudia mpaka leo. Chaguzi zinavurugwa, lakini jumuiya ya kimataifa utakuta kwamba haisimami vile ambavyo tukitegemea kwamba ingesimama, pengine kwa sababu ya kujali maslahi makubwa zaidi ya kibiashara, ya kiuchumi ambayo inayapata kutoka Tanganyika na nchi nyingine hizi ambazo zinakandamiza haki na uhuru wa watu. Kwa hivyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba aliyoyasema Chris Patten mwaka 1998 wakati anaandika kitabu hichi cha East and West, utakuta bado yako sahihi leo na pengine ni zaidi kuliko alivyokuwa mwaka huo wa 1998 wakati anaandika kitabu hichi.
Shukrani Ismail, lakini naomba uniwie radhi sana, ni kama kwamba sijaridhika kidogo hivi. Sijaridhika kwa sababu ninachotaka hasa Ismail ni kwamba kwa mahususi kabisa utuelezee mafunzo ambayo tunayachota, mwakisiko ambao tunauchota kutoka East and West chake Lord Chris Patten ambacho kinazungumzia kuhusu Hong Kong bila shaka, lakini nataka kujua mafunzo mahususi ambayo tunayachota sisi kama Zanzibar, kama nchi ya Zanzibar. Tunachota mafunzo yapi hasa mahususi kabisa kwa ajili ya Zanzibar? Najua kwamba umezungumzia kuhusu Afrika Mashariki, dunia, maeneo ambayo ametembea Mwingereza, lakini hapana, nataka Zanzibar peke yake kama nchi, kama taifa ambalo lilikuwa chini ya Mwingereza na likakumbwa na khiana ambayo Mwingereza ameyakumba mataifa mengine, lakini nataka kujua Zanzibar tunachota mafunzo gani kutoka kitabu hiki cha West and East, East and West.
Mimi ambalo naliona Mohamed, tunapaswa kujifunza ni kwamba kama alivyosema Chris Patten, na nadhani ulimwengu umethibitisha hilo, kwamba jamii zilizoendelea ni zile ambazo zimeheshimu ndani yake mifumo ya uwajibikaji, na mfumo wa uwajibikaji hauji kama huheshimu haki na uhuru wa watu unaoongoza, kama huheshimu utawala wa sheria, kama huna kweli mahakama huru ambazo zinasimamia sheria bila ya hofu, chuki wala upendeleo. Uwe na mfumo ambao unahakikisha watu wote wanatendewa kwa usawa. Uwe na mfumo ambao ndani yake watu hawatumii nafasi zao za utumishi wa umma au uongozi wa umma kujitajirisha au kujinufaisha wao binafsi. Ukitazama hayo, tunayahitaji sana Zanzibar. Mimi nadhani moja ambalo Zanzibar tunakwama na tumeshindwa kwenda mbele ni kwa sababu tumeshindwa kuheshimu utu, haki na uhuru wa watu wetu. Bado tunawatizama raia zetu kama vile ni watu ambao ni kundi tu ambalo tunapaswa kulipeleka tunavyotaka sisi wenyewe, mradi sisi tunanufaika. Na ndio maana utakuta leo utu wa Mzanzibari, heshima ya Mzanzibari, thamani ya Mzanzibari, haki za Mzanzibari, uhuru wa Mzanzibari hauheshimiwi na wanaotuongoza. Pamoja na kwamba tulidhani baadhi yetu kwamba baada ya kuja maridhiano tukaingiza mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa ambao tulitaka kwamba uhakikishe kwamba kila Mzanzibari atendewe sawa na ajione kwamba ni sawa katika nchi yake. Kwa hivyo badala ya kuvutana katika kupigania madaraka, kwa sababu sasa kila mtu atawakilishwa ndani ya serikali, sote tuvute nguvu zetu pamoja kuleta maendeleo ya nchi yetu na kuleta maendeleo ya kasi, huku tukijenga mifumo madhubuti ya demokrasi, ya ushirikishi na vile vile ya kuhakikisha kwamba haki za watu wetu zinalindwa. Hayo bahati mbaya yamekuwa hayafanikiwi. Bado chaguzi zetu zimeshindwa kuwa ni zana au chombo au tool ya kuweza kuhakikisha wanaotawala wanawajibishwa na wanawajibika kwa wananchi kila baada ya miaka mitano. Bado tumeshindwa kuwa na mfumo ambao una mahakama ambapo raia ana imani kwamba akienda atatendewa haki na sio kwamba unakwenda pahala ambapo labda itategemea unamjua nani au una uwezo kiasi gani wa fedha wa kuweza kununua haki yako. Bado tumeshindwa kuwa na mfumo ambao unaheshimu haki zetu za watu wetu. Matokeo yake tumekuwa na utawala ambao unakuja na kuondoka kila miaka 5 au 10 ukiwa umeshindwa kuacha alama yoyote kubwa ya maana katika maendeleo ya nchi na katika misingi ya haki na uhuru wa watu. Kwa hivyo mimi ninachokiona katika kitabu hichi ni haja ya kutambua kwamba kama kweli tunataka Zanzibar ibadilike, kama tunataka kweli kuona Zanzibar inapiga hatua kubwa za maendeleo ya kiuchumi, kama tunataka kuona kweli Zanzibar inakuwa na mifumo ya maana ya elimu, ya afya, ya barabara, ya madaraja, Tukawa na mifumo ya IT hapa, fiber optic ambayo inafanya kazi kweli kama ilivyokuwa tukiahidiwa huko nyuma, tukaonekana kweli Zanzibar inapiga hatua kubwa za maendeleo na sio kubabaisha kila siku kwa mambo madogo madogo ambayo katika dunia leo hata ukisema kwamba ni maendeleo unabakia kuchekwa tu. Njia pekee ya kuyafikia hayo ni kwanza kuheshimu haki za watu, kwanza kuheshimu misingi ya uwajibikaji katika nchi. Nadhani hilo kama ni mahsusi tunapaswa kulichukua kutoka kwa Chris Patten anapoizungumzia Hong Kong na hatima yake na Mashariki ya Mbali kwa ujumla wake. Vile vile sisi tuweze kujichotea mafunzo hayo na kuyatumia kujiendeleza mbele hapa katika nchi yetu. Na nafikiri tukifika hapo tukasafisha nia zetu, tukawa sote tumekubali kwamba ni Wazanzibari tuna haki sawa sawa, basi kila mmoja atajituma kwa bidii ili kuweza kusonga mbele. Na tumeona Mohamed, kwa sababu Wazanzibari sisi ambao hapa ndani tunaonekana wavivu, tunaonekana hatuna maarifa, tunaonekana ni watu ambao tuko hohe hahe. Sisi ukitutoa nje ya Zanzibar ukatupeleka katika nchi za wenzetu, tumeona jinsi gani tunachangia maendeleo, na tuna leo si mahala pake, lakini mara nyingi tumeona majina ya Wazanzibari yakitamba katika fani mbalimbali katika ulimwengu wa kimataifa, yakiwa yametoa mchango mkubwa wa maendeleo, kwa sababu wamepewa fursa ambazo ndani ya nchi yao hawapewi. Kwa nadhani hilo ni funzo kubwa sana kwetu sisi Zanzibar. Mohamed.
Naam, asante sana kaangu Ismail Jussa, na kushukuru sana kabisa kwamba kwa mara nyingine tena wakati huu tukikaribia tukianza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tumepata na wasaa wa kufunua vitabu, na leo tumemfunua Lord Chris Patten kwenye East and West, ambacho kitabu hiki kinazungumzia mahusiano au mpishano au mfanano, wakati mwingine mlinganisho baina ya mataifa ya magharibi na mataifa ya mashariki, na kuchukulia mfano wa Hong Kong ambako Lord Patten alikuwa ni gavana wake wa mwisho kabla ya Uingereza kukabidhisha tena rasmi Hong Kong mikononi mwa China. Basi nakushukuru sana kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kupa afya na kutakia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uliokamilika kwenye malipo ya kheri, na bila shaka Waislamu wengine wote popote pale ulimwenguni, na kwa ndugu zetu mahususi wa Kizanzibari popote pale walipo. Bila shaka ingawa ni Ramadhani, lakini sisi kwenye gumzo tutaendelea kuwapo katika siku zinazofuatia baada ya hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na mimi nashukuru Mohamed, asante sana.
Naam, nawe mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kabisa. Ramadhani njema ambayo iwe na kheri na fanaka na salama usalimini. Tukutane hapa tena wiki ijayo kwenye gumzo la Tufunue Kitabu. Naitwa Mohammed Ghassani.